Msifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mimi naitwa Mwashamu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Ni moja ya zile siku tatu katika Ijumaa Kuu. Maana yake Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Alhamisi Kuu ni siku ambayo Bwana alifanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake, na leo ni siku ya mateso, siku ambapo Bwana pale Kalvari Golgota anahitimisha safari yake hapa duniani kwa kufa msalabani. Na hizi siku kuu zinahitimishwa na kipindi cha ufufuko wa Bwana wetu. Maana yake kifo kwake si mwisho, ila ni ushindi. Anakufa ili kushinda. Jana jioni katika ile siku ya Alhamisi Kuu, katika masomo hasa sura Yohane sura ya 12 mstari wa 23, tulisikia kwamba Yesu akisema kwamba saa yake imefika. Na saa yake imefika ni saa ya namna gani? Saa yake Kristo pale tulisikia kwamba imefika, ni saa ile ambapo Bwana anahitimisha safari yake, saa yake ya kufa, saa yake ya kushinda kifo, saa yake ya kuonyesha mapendo yale yasiyo mapendo bila upeo. Liturujia yetu ya leo ya Ijumaa Kuu inatawaliwa na msalaba. Ni msalaba ni kama center au ni kama kilele cha liturujia yetu ya leo. Kwa nini msalaba? Msalaba kwa sababu Yesu mwenyewe alichagua msalaba ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Asubuhi tulipata nafasi, kwa wale ambao walipata nafasi kufanya ibada ya njia ya msalaba, na pale tulishuhudia au tulishiriki ile ibada kwamba kwa mara tatu Yesu anaanguka na ananyanyuka. Kwa upendo mkubwa anaamua kubeba dhambi zetu zote ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Lakini Kristo anautumia msalaba kama ushindi katika maisha yetu. Anatuasa hivyo hivyo, anataka kwamba yeyote anayetaka kumfuata yeye, yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake. Tukisoma Luka ile sura ya 19 mstari wa 23 mpaka wa 25, na hata mwinjili Mathayo mstari wa 16 mstari wa 24 mpaka 26, pale Yesu anasisitiza kwamba yeyote anayetaka kunifuata lazima auchukue msalaba wake, aubebe kila siku na anifuate. Lakini katika hayo tu anatukumbusha kwamba inawezekana tu endapo tutaendelea kujikana yale ambayo yanatufanya sisi tukatae msalaba, tuyakane, tuyaache nyuma. Petro alisikia hayo. Tulisikia mara moja Petro alisikia hayo pale Sisaria Filipi alipomwambia katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 22, Yesu aliposema mimi naenda Yerusalemu kuteswa, kuuawa na siku ya tatu nitafufuka. Petro akamwambia hiyo haiwezekani, haitawezekana. Petro alitaka kupata ukombozi bila msalaba. Petro alitaka kupata ushindi bila msalaba. Sasa Yesu anamwambia hiyo haiwezekani. Mtume mwingine pia alijaribu, Mtume Paulo, katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 9, Paulo mtume alimlilia Yesu mara tatu akasema, Bwana wangu, ninakuomba sana Uondoe mwiba katika mwili wangu. Mara tatu aliomba, ukiondoa tu nitakutumikia kwa furaha kubwa sana. Sasa Yesu anatuambia haiwezekani, hatuwezi kupata ushindi bila msalaba. Akamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Petro hakumwambia kwa sababu Petro aling'ang'ania nguvu zake mwenyewe akijua kwamba atashinda. Aling'ang'ania ujasiri wake, aling'ang'ania kwamba yeye mwenyewe Petro anaweza kwa nguvu zake. Na kweli tulishuhudia katika ile mateso kwamba mara tatu baadaye amemkana. Kwa hiyo kubeba msalaba sisi wenyewe hatutaweza kwa nguvu za kibinadamu kama Petro alivyoshindwa. Kinyume chake, kama alivyomwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Sisi tuombe neema. Neema katika nini? Sisi tuna misalaba mingi. Tuna misalaba ya familia, baba au mtoto au mama ana msalaba katika familia yake. Sehemu nyingine amebaki mzazi mmoja tu, pengine kwa kosa lisilo la kwake, ana msalaba wa kuibeba ile familia. Sehemu nyingine huna kazi ya maana, lakini lazima bado ujipatie riziki yako ya kila siku. Sehemu nyingine huna uhakika kwamba kesho utakula nini. Mwingine wako shuleni wanataka kufaulu, lakini mpaka ufike shuleni lazima watembee kilomita 8 mpaka 10. Huo ni msalaba wa kila siku. Lakini tukivumilia yale na tukiomba neema ya Mungu, huo msalaba mwishowe utatupatia ushindi. Sio kama tunavyofikiri Petro kwamba tunaweza kuukwepa. Kwa hiyo msalaba katika maisha, kwanza hatuwezi kuukwepa. Pili, ushindi wetu kama Mkristo hauwezi kupatikana bila msalaba. Ukombozi wa Yesu ni wa wanadamu wote, sio wa Wakristo tu. Ndio maana katika ibada leo tunaenda kuwaombea wale wasiomwamini Kristo, wale wasiomwamini Mungu. Kwa hiyo Kristo amekuja kumkomboa kila binadamu. Amekuja kunikomboa mimi kutoka kwenye dhambi zangu. Amekuja kumpokea mtu mwingine ambaye hata asiyeamini kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye hali yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumombe Kristo neema. Kwanza mimi ningeomba sana ndugu zangu wa Kristo wa Katoliki, kwanza nianze nao kwamba msalaba huu ulio ushindi tusione haya kujitambulisha nao. Familia ya Kristo usikubali ikae bila msalaba. Kwenye familia yako walao kuwe na msalaba kama alama ya utambulisho, kama alama ya ushindi. Na wewe mwenyewe ikiwezekana uvae, sio kama sisi tunavyovaa, lakini kuna namna nyingi ya kuvaa misalaba. Tunaweza kuvaa katika mfumo wa rosari, tunaweza kuvaa katika mfumo wa pete, tunaweza kutumia kwa namna yoyote. Ile ni alama ya ushindi na alama ya msalaba. Hata popote tusione haya kufanya ishara ya msalaba kabla na baada ya kula, kabla na baada ya sala yoyote, kwa sababu ile ndiyo alama iliyotupatia ushindi wetu. Tumombe huyu Kristu, sisi kwanza tuitambue misalaba yetu, tusiikwepe, tuibebe. Lakini kifo cha Kristu kilichotokea leo katika msalaba ni kifo cha matumaini, kifo cha ushindi, kifo kilichoshinda kifo. Kwa hiyo kwa msalaba huu sisi tutashinda dhambi zetu, tutashinda kifo chetu, endapo tu tutategemea neema zake. Mimi na kuombeni na naomba tumombe Mungu neema hizi za sikukuu ya Pasaka, hasa siku ya Ijumaa Kuu, isitupite bure. Iache kwetu alama, iache kwetu neema, itupe nguvu ya kuendelea kubeba msalaba wetu, lakini ya kuendelea kushinda maovu, ya kuendelea kushinda kifo, ili itupatie matumaini, ili itupatie uhai, itupatie ufufuko katika mahangaiko yetu yote, itupatie uzima na maisha mapya. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.